Na mtazamaji, Tabaradiani tulia, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa kuu ya mtihani wa kitaifa KCPE. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 wameanza mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE leo asubuhi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliongoza shughuli ya kufungua makasha ya karatasi za mtihani huo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba serikali imeweka mikakati sambamba ili kuhakikisha usalama wa mitihani katika kipindi chote cha mitihani kote nchini unaimarishwa ipasavyo. Aidha, aliwahakikishia washikadau wote katika sekta ya elimu kuwa na uadilifu katika mitihani yao ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu unaotekelezwa, akiongeza kwamba majaribio yoyote kama hayo endapo yatatekelezwa basi huenda mwathiriwa akajipata matatani.
We have had to right size some schools by moving them to safe areas, and I want to assure the nation that every child shall take the exam this morning. We have 10 helicopters in addition to the police helicopters that are at our disposal. If and when required, they will lift exams and take them to exactly where they are required and pick them back to the container.
Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa habari na mawasiliano Joe Mucheru akisema kuwa anatarajia kuwa na mitihani yenye uadilifu usiokuwa na ukosefu wa nidhamu, akisema kwamba kujiunga na shule ya upili kutoka shule ya msingi ni jambo ambalo halipaswi kuwa na shaka yoyote.
And that this is going to be a great time for Kenya. No cheating. I think everyone is now got into the habit of knowing that exams are exams and everybody is measured for what they do. So we are excited and happy and looking forward to a good period.
Tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC imesema kwamba masuala ya udanganyifu katika mitihani ni jambo la kuzikwa katika kaburi la sahau kwa sasa na hata siku za usoni. Akizungumza na waandishi wa habari katika shule ya msingi ya Milimani mjini Naivasha wakati mtihani wa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE ulipong'oa nanga mapema leo, afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Nancy Macharia amesema kuwa wasimamizi wa mtihani huo wamepitia mafunzo, hivyo basi kuonywa kuhusu jambo hilo.
We have around 179, 429 teachers involved. To 28,000 are our teachers, head teachers who will be the center managers. We have around 32 invigilators and supervisors, and at the end of it, then we'll have approximately 33,000 examiners who will mark the scripts.
Macharia aliongeza kwamba wameweka mikakati thabiti kuzuia visa vyovyote vya udanganyifu vitakavyoibuka katika kipindi chote cha mitihani hiyo. LP na Nyambu, Runinga ya KU.